Ya tatu na ya nne, lakini kwenye sehemu hii ya kwanza tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Naam, tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo waumini wa Kikristo nchini wameanza maadhimisho ya wiki takatifu huku wito ukitolewa kwa viongozi wa kisiasa kuonyesha unyenyekevu na kujizuia katika matamshi yao. Askofu mstaafu Julius Kalu wa kanisa la Anglican Diocese ya Mombasa amewataka wanasiasa kupunguza matamshi makali kufuatia kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa nchini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Jumapili ya Matawi katika kanisa la ACK St Peters parokia ya Nyali, Askofu Kalu amesema wiki takatifu ni kipindi cha kukumbuka kujitoa na vilevile kwa Yesu na kama vilevile kuonyesha adhabu aliyopitia.
To tone down in their rhetoric, because at this time we see that temperatures are rising everywhere throughout the country. It is now time to take the example of Jesus Christ, who called on people to humble themselves and also to render services to one another. As we prepare for the elections in 2027, it is important that all of us exercise our democratic rights so that we can take voters' cards. I call upon all the people, particularly the young people, the Gen Zs, the millennials, and so on, to take this responsibility. Kwa sababu uongozi mbaya tunauchagua sisi wenyewe. Ukichagua mzuri, kiongozi mzuri, utapata uongozi mzuri.